Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi naomba nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo ni mengi sana alafu muda ni mchache. Leo hii dada yetu Kajala Masanja amemwaga machozi mengi, na hii ni baada ya kuweza kutambua siri nzito ambayo iliyoweza kujificha kati yake yeye pamoja na Harmonize. Na leo hii nataka nikwambie kwamba Kajala amegundua siri nzito ambayo iliyomfanya atokwe na machozi ambayo hata hakuweza kuyategemea. Kitu ambacho alichoweza kukisema dada yetu Kajala Masanja akasema kwamba Harmonize hakuwa na mapenzi ya dhati kwangu mimi, bali kuna vitu vingi ambavyo anavyovitaka kutoka kwangu na ndio maana ameweza kurudiana na mimi. Cha kwanza, plani yake ya kwanza ni kuweza kunifanya niwe katika maisha ambayo ya utumwa, na pia kitu ambacho alichoweza kukisema, nimemsikia wakati anaongea na simu, amedai kwamba mimi sio mwanamke ambaye anayenipenda sana kivile. Hivyo kwa hiki ambacho kilichoweza kutokea kimenifanya nitoke na machozi. Mimi nimejiwekeza kwa mwenzangu nikiamini ana mapenzi ya dhati na mimi, kumbe mwenzangu anawaza mambo mengine. Hili jambo limenifanya niendelee kuogopa zaidi, kwani nilimtegemea kwa kasi ya juu na nikaamini kwamba kila kitu kwa upande wangu kitakwenda kuwa sawa, lakini leo hii natumiwa tena na naonekana ni mjinga na ni mpumbavu. Hili jambo linaniuma sana na sitamani kuweza kuzungumza mengi, ila kiuhalisia nachoshwa na haya yote ambayo yanayoendelea, ila ninaamini kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kitakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwani watu wengi wanatamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika mikakati na misingi iliyo bora. Na leo hii nataka niwaambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawawezi kukielewa. Mimi sikufuata pesa kwa Harmonize, bali nilifuata mapenzi ya dhati kwa Harmonize, lakini mwenzangu ananiona kama ni mtu ambaye nataka pesa kwenye maisha yake. Hichi kitendo kinaniumiza na kinanikosesha raha kabisa. Kiukweli naumia sana pale ambapo nimewekeza upendo kwake alafu nalipwa mabaya. Hili jambo linaniuma sana. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona Harmonize ameshaweza kushtuka mapema na ameamua kuweza kufanya maamuzi yake yeye binafsi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.